Vikao vyake kuanzia wilaya, mkoa, taifa kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu, kwa kuniruhusu kuendelea kugombea kwa kipindi kingine cha miaka 5 mingine. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu, kwa sababu waliogombea ni wengi, lakini umenirudisha, umenipa heshima. Nikuhakikishie wewe na chama changu, Mtama iko salama na nitaifikisha salama na tutavuka salama kwenye uchaguzi. Ndugu mgombea, kipekee nikushukuru katika uongozi wako wa miaka 4 toka ulipopewa madaraka. Miaka 2 ya uongozi wako uliniamini kuwa waziri wako wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Umejenga historia katika maisha yangu ambayo itadumu, haitafutika mbele ya wapiga kura wangu. Ninaomba nikushukuru kwa imani hiyo na heshima ulionipa. Asante sana. Ndugu mgombea urais, namba hazidanganyi. 1 1 2 3 4 5. Ulipoingia madarakani mwaka 2021 ulikuta serikali inakusanya trilioni 18 kwa mwaka. Leo miaka 4 baadaye umetupeleka kwenye trilioni 32 na nukta kadhaa. Hichi ni kipimo cha ubora wa serikali duniani. Serikali yoyote legelege na corrupt haiwezi kukusanya. Umekusanya kwa sababu wewe ni thabiti, imara na mzalendo. Mheshimiwa mgombea, nataka nianzie hapo kueleza yale makusanyo mliokusanya juu yametufikia hapa Mtama. Mwaka 2020 CCM ilipochaguliwa iliahidi kupeleka umeme kwenye vijiji vyote. Hapa tunavyoongea jimbo la Mtama lina vijiji 93. Vijiji vyote vya jimbo la Mtama tumemaliza, umeme umewaka. Jimbo hili Mheshimiwa Mwenyekiti lina vitongoji 508. Umekwenda zaidi, ndio maana unatudai, maana umetukopesha. Tumepeleka vitongoji 332, vimebaki vitongoji 176 na huko kazi inaendelea. Kwa hiyo yale makusanyo uliyoyakusanya juu, wanaouliza yako wapi? Yako Mtama, yamesambaza umeme kwenye vijiji na vitongoji vyetu. Mheshimiwa mgombea, wakati unaingia madarakani Mtama tulikuwa tunapokea shilingi milioni 700, wastani wa milioni 700 kujenga barabara zetu TARURA. Leo miaka 4 baadaye umetutoa milioni 700 mpaka bilioni 3 na nukta kadhaa tunajenga barabara hapa Mtama. Ndio maana tumeanza kujenga mpaka barabara za lami. Jimbo letu lina mito mingi, tumejenga madaraja mengi, sasa tunapambana kuunganisha vijiji na vitongoji. Na kwenye hii ilani mpya sisi wanamtama tunakupigia kura kwa sababu humu ndani umetuahidi barabara za lami, umetuahidi barabara za kuunganisha vijiji, lakini umetuahidi taa za barabarani na taa za mitaani, nimeziona kwenye hii ilani. Na hapa Mtama, Mtama oye! Na hapa Mtama, kwa sababu ya uzalendo wa huyu mama, Mtama itakuwa mpya. Kuna taa zaidi ya 56 za mitaani hapa Mtama. Mheshimiwa mgombea, kwenye afya tuna hospitali ya wilaya, tuna vituo vya afya kila tarafa, tuna zahanati nusu ya vijiji na vilivyobaki kazi inaendelea. Kwa hiyo leo mwanamtama akiumwa anakwenda kwenye zahanati, akishindwa anakwenda kituo cha afya ambacho kina gari la wagonjwa, akishindwa anakwenda hospitali ya wilaya, akishindwa anakwenda hospitali ya mkoa. Kukomesha zaidi, umetujengea na hospitali ya kanda pale Mtwara. Kwa hiyo hatuendi tena Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, ndio maana hao watu watakupa kura tarehe 29. Niseme nisiseme? Mheshimiwa mgombea, mwaka 2021 ulipoingia madarakani, sisi wakulima wa korosho ulitukuta tunatoa fedha zetu mfukoni kwenda kununua pembejeo na madawa mbalimbali ya korosho. Hivi tunavyoongea Hata wasiokupenda wanapanga foleni, wanachukua pembejeo ya bure. Wanaouliza hela iko wapi, hela imekuja Mtama, inawafaidisha wakulima wa korosho. Na tarehe 29 tunafanya nini Mtama? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye utawala na maeneo mengine, nataka nisipoteze muda nithibitishe kwamba uimara wako kwenye ukusanyaji wa fedha umetufikia wanamtama na tunaendelea. Sasa mama, niseme jambo mawili ya mwisho. La kwanza, kwa utaratibu na utamaduni wa kawaida wa chama chetu, kila tunapotengeneza ilani ya uchaguzi tunatengeneza na kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kazi na utu. Tunasonga mbele. Tulikuwa na hapa kazi tu na kadhalika. Hii ni uthibitisho kwamba chama chetu kinaamini katika utu wa binadamu. Na tarehe 29, Mheshimiwa Rais, tunakwenda kupigia kura utu. Anayeipinga CCM, anayempinga Samia, atuletee mbadala wa utu, vinginevyo akalale. Sisi tarehe 29 tunapiga kura. Sasa Mheshimiwa Rais, wako watu wanahoji imani yako katika utu wa binadamu. Nisamehe niseme machache hapa. Hapa mimi mwanao, nisamehe nikusemee. Wewe huwezi kusimama ukasema mimi najua utu. Wacha sisi tukusemee. Niseme nisiseme? Rais Samia, ulipoingia madarakani mwaka 2021, ulikuta tumekaa miaka zaidi ya 6 hatuajiri watu. Tunahangaika na vyeti feki, wafanyakazi hewa na kadhalika. Jambo zuri, lakini ajira zilisimama. Mama, kwa miaka 4 umeajiri Watanzania 155,000 na kadhaa. Vijana waliokuwa mtaani walikuwa hawana kazi. Leo tunavyoongea, wao waume na wake zao, watoto wao na ndugu zao wanafaidi matunda ya utu wako. Anayehoji utu wako, aidha anajitoa akili au ameamua kuwakoroga Watanzania. Lakini la pili, mama, unakumbuka kwa miaka 6 wafanyakazi walikuwa hawajaongezewa mshahara na madaraja yao hayakupanda na kadhalika. Mama, kwa utu wako, uumini wako wa utu, umewapandisha mishahara wafanyakazi kwa maelfu. Wako walimu, wako polisi, wako wafanyakazi kwenye sekta mbalimbali, mishahara yao imepanda. Anayehoji utu wako anajitoa ufahamu au ameamua kuwakoroga Watanzania. Nataka nikuahidi, sisi wanamtama wajanja hatukorogeki, hatudanganyiki, hatuvurugiki. Tarehe 29 tunafanya nini? Lakini mama, ulipoingia, niongezee dakika 5 za mwisho. Ulipoingia mama, niseme nisiseme, ulikuta kulikuwa na kelele kwenye ukusanyaji wa kodi, task force, watu wanafunga biashara na hivi. Ukasimama hadharani kijasiri kabisa, ukasema sitaki kodi ya dhuluma, nataka kodi ya haki. Hivi mtu anayetaka haki na kukataa dhuluma ndani yake ana nini kama sio utu? Wanaohoji utu wa Rais Samia wanajitoa ufahamu au wanataka kutukoroga? Mtama sema hatukorogeki. Na mama, ulipoanza kukusanya kodi ya haki, Mwenyezi Mungu anabariki haki. Ndio maana umetutoa kwenye trilioni 18 mpaka trilioni 32. Na hizo fedha zimetunzwa, zimefika kwa wanamtama na maeneo mengine, na sisi tumesimama kukushukuru na kukuambia tarehe 29, tarehe 29. Lakini mama, kwani nani asiyejua ulipoingia madarakani vyama vya siasa vilikuwa vimejifungia ndani? Nani asiyejua? Mama hakubadili katiba, hakubadili sheria, alitumia utu, akasema nendeni. Kwa mara ya kwanza mama huyu akawaambia andamaneni, naleta ambulance na walinda, mkimaliza nendeni nyumbani mkalale. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Wako waliokuwa wamekimbia nchi. Na mama, ngoja nikwambie, Uchaguzi wa mwaka 2020 hapa Mtama ulipoisha, baadhi ya watani zetu walichoma choma mali za serikali, walikuwa mahakamani. Ule utu wako ukawafanya zaidi ya wafuasi wa Chadema, maana tutajane kwa majina, akiwemo Mbowe na wenzake, ukawafutia kesi zaidi ya 400, wakatoka kwenye magereza mbalimbali. Halafu leo wanapanua midomo, wanahoji utu wa Rais Samia. Wanamtama, tuna kazi moja tarehe 29. Tunakwenda kufanyaje 29? Na tunakwenda kupigia kura utu wa Rais Samia. Utu wa Rais Samia. Mama, wengine walikuwa wamekimbia nchi, umewarudisha wewe. Sasa huyo anayepiga kelele huko mtaani nani? Aidha wanajitoa ufahamu au wameamua kutukoroga. Mama, hapa Mtama, majirani zetu Kitaya pale 2020 19 waliwahi kupata matatizo, walivamiwa watu, walichinjwa pale. Huku ilikuwa hata ukimwona mtu mbele unaogopa. Leo mama, toka uingie bila kelele, kwa utulivu. Leo tunalala tumesahau kwamba tulikuwa na mgogoro hapa jirani. Nani kama Samia? Wanaosema mama hawezi, aidha wanajitoa akili au wanataka kuwakoroga. Nataka kuwaomba Watanzania tusikorogeke, sumu haionjwi. Mama anatupenda, sumu haifanywe nini? Sumu haifanywi nini? Mama umeweza, nataka kukutia moyo. Wanaokupenda ni wengi kuliko wanaokuchukia. Wanaokusema vibaya ni wengi, wanaokusema vibaya ni wachache kuliko wanaokusema vizuri. Tunaokuunga mkono ni wengi kuliko ambao hakuungi mkono. Wasikunyime usingizi mama. Hizi kura unazoziona Mtama za kwako, na mimi nitakukabidhi tarehe 29. Nataka nikuahidi hapa mbele ya hadhara hii, Mtama tutaongoza kwa asilimia ya kura kwa majimbo yaliyoko kusini, kwa sababu mimi ndio kaka wa kusini. Hapa tutajaza kura. Sasa mama, nimalizie. Nina maombi matatu. Jamani, niombe nisiombe? Ombi la kwanza mama, ukiridhia, kwenye ilani ya uchaguzi tumeahidiwa kilomita 5 za lami hapa mjini. Mimi nakuomba mama, mimi mwanao niongezee 10. Walau tufute vumbi hapa mjini. Nakuomba mama. Sasa mbona Mtama amshangilii kwa nguvu nipate kilomita 10 za lami hapa? La pili mama, niseme nisiseme? Kwenye ilani ya uchaguzi kuna mradi mkubwa sana wa gesi kusini. Nina uhakika na serikali yako itakamilisha mchakato wa kuanza kwa mradi huu. Ninalo ombi moja tu mama. Kusini tuna vijana wengi sana. Namna peke yake watakayofaidika na ile gesi pale ni wao kusaidiwa na VETA bila kujali viwango vyao vya elimu, wawezeshwe kwenda kutoa huduma kwenye mradi wa gesi pale. Na hii itasaidia Mtama, itasaidia kusini, na watajiona wao ni sehemu. Kwa sababu mama, VETA hata ikiwafundisha kuwa walinzi bora wataajiriwa. VETA ikiwafundisha kutengeneza, kufuga kuku vizuri, mayai na kadhalika, tutakwenda kuuza. Inawezekana hatuna elimu kubwa ya kuajiriwa kwenye mishahara mikubwa, lakini kutoa huduma mpaka atoke mtu kutoka nje, si kusini tupo mama. Wezi agize VETA tu zitutengenezee utaratibu. Ombi lingine mama, hapa kusini tuna barabara yetu kubwa nimeiona humu ya kutoka Dar es Salaam Lindi kwenda Mtwara, imeoza yote kabisa, na ilani ya uchaguzi humu mmeahidi kuijenga upya. Hii barabara uliyoipita hapa kutoka Mtwara Mingoyo kwenda mpaka Masasi, umeshatoa fedha, wakandarasi wametafutwa, na mama wakandarasi nadhani wako site, tunaamini hii kazi itakwenda vizuri. Ombi langu nipigie mstari kwa zile kilomita 10 tu za hapa mjini, hizo lami mpya zikipita basi zionekane zinaoanaoana na hii miji ambako tunapita. Hapa mama, sisi nimeona humu ndani kwenye ilani ya uchaguzi hapa Majengo umetuahidi soko, lakini hapa tunajenga stendi yetu pale, utaiona pale mbele, na nimeweka picha yako nzuri hivi, ukipita iangalie. Tumeanza kutumia fedha zetu za ndani. Halmashauri yetu mpya Habari njema ni kwamba tumetoa 10% kwa vijana, kina mama na wenye ulemavu, zaidi ya milioni 340 na kitu tumeshatoa, tunakuwa. Lakini tumejibana bana, tumeanza kujenga ile stendi. Uwezo wetu mama mdogo kidogo. Nakuomba nyosha mkono. La mwisho mama, nimekusikia huku umezungumza juu ya reli. Kwanza ile reli inapita hapa Mtama, kwa hiyo sisi ni wafaidikaji, na huu mji wa Mtama ni matokeo ya stesheni ya treni. Kwa hiyo umeturudishia historia yetu, tunakushukuru sana sana. Lakini mama, jimbo letu kubwa, tunachokiomba sisi, tumepewa halmashauri, tunaomba pale utakapofikia wakati wa kugawa maeneo ya kiutawala, ukitaja wilaya ya kwanza, basi naomba iwe Mtama. Baada ya hayo mama, hebu ziangalie kura zako Mtama. Mtama, nyosha mkono wako kwa kura za Mama Samia. Samia oye! Hivi kuna mtu hajanyosha? Nyosha tena, Samia oye! Haya, na mimi mtumishi wenu naomba miaka 5 mingine. Kura za Nape ziko wapi? Madiwani wangu wajanja, naombeni mnimpe madiwani wote. Na mama, kwa madiwani tunakata 20, 16 jamaa wametukimbia, 4 tunaenda kuhangaika nao na bila shaka tutatoboa. Lakini kule ambako tumepita tutahakikisha kura, watu wanaenda kupiga kura na tutakupigia kura nyingi. Mama, nisamee nimetumia muda wako mwingi, lakini tunakupenda, tunakuombea kila laheri. Ujue tunaokupenda ni wengi, tunaokusemea mema ni wengi, na maneno ya watu hawa ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki na kila laheri. Asante sana.
Wanamtama hoye! Hebu weka mikono juu kwa Dr. Samia namna hii, nyanyua mikono juu kabisa, weka juu uwanja mzima. Kama una kilemba, una kofia, una bendera, zungusha namna hii. Dr. Samia oye! Wanamtama hoye! Baada ya kumsikiliza mgombea ubunge wa jimbo hili, mmesikia kwamba kuna ajira zaidi ya 100,000 zimetolewa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Hizi ielewekwe ni ajira ambazo zimetolewa kwa utumishi wa umma. Piga makofi mengi. Lakini katika private sector kuna ajira ambazo Mheshimiwa Dr. Samia amezitengeneza na zipo, ni ajira zaidi ya milioni 8. Piga makofi mengi zaidi wananchi wa Mtama. Baada ya maneno hayo mazuri yaliyozungumzwa hapa, tarehe 29 twendeni tukatiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, tukiongozwa na mgombea urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Lakini kubwa, tukalinde amani, umoja na mshikamano.